Ushiriki wetu sisi kwenye huu mkutano wa CSW tumekuja cha kwanza kuja kujifunza, lakini pia kuja kukusanya taarifa ama nikisema data ambazo zitaweza kutusaidia ni kwa jinsi gani tutaweza kuhakikisha kwamba mabinti hasa waliodondoka kwa ajili ya sababu mbalimbali ikiwemo pia ujauzito wanaendelea kupata haki yao msingi ya elimu bila ada. Sisi tumetoka kwenye nchi ambayo mwaka 2021 tumeweza kukubali ama kuintegrate re-entry policy, sera inayowaruhusu wasichana waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito kuweza kurudi shule, tena sio tu shule bali formal education system, mfumo rasmi wa elimu. Kwa hiyo ujio wetu kwenye CSW ni kuja kuhakikisha na kufuatilia mijadala ya kwa jinsi gani tunavyoweza kuendelea kuwasaidia hawa wasichana pamoja pia bila kuacha wavulana waliorudi shuleni.
Na mumepiga hatua gani kushirikisha hasa wazazi kwa vile mtoto akizaliwa lazima kuwe na mtu anamchunga ili msichana mwenyewe arudi shule?
Sisi kama Mtandao wa Elimu Tanzania tumepiga hatua kubwa sana kwa sababu baada ya mwaka 2021 serikali ya Tanzania kuweza kuruhusu hawa mabinti kurudi shuleni. Pia tukaenda pia kuchechemua kuhakikisha kwamba tutakuwa tuna muongozo ambao tunaenda kuhakikisha kwamba huyu binti aliyokatisha masomo atakaporudi shuleni, jukumu la kumlea mtoto litabaki kwa nani? Lipi jukumu la mwalimu? Lipi jukumu la mdhibiti ubora? Lipi jukumu la afisa elimu? Lipi jukumu la mzazi, la jamii kiujumla kuhakikisha kwamba huyu binti ama huyu kijana aliyodondoka kwenye masomo akirudi shuleni, basi kutakuwa kuna mazingira wezeshi ya kumsaidia yeye kuweza kubaki shule na kumaliza mzunguko wake ya elimu. Kwa hiyo ni hatua tuliyopiga, lakini pia hatukuachilia tu hapo hata mwongozo ulipopita, tukaona kwamba ni vema pia tunapokwenda kuchechemua mapitio ya sera ya elimu, pia tuhakikishe hiki kitu cha re-entry kinaweza kuongezwa kwenye mapitio yetu ya sera. Na hicho ni kitu ambacho tunajivunia sisi kama Mtandao wa Elimu Tanzania, tukiambatana na wasichana vinara kwenye hii program ya Malala Fund. Tunajivunia kuona kwamba mapitio ya sera yetu ya elimu sasa hivi Tanzania tuna sera mpya ya elimu, na tuseme mpya tunasema tuseme sera iliyofanyiwa maboresho ya mwaka 2014 kwa mapitio ya mwaka 2023 ambayo yanaongelea kuhusiana na habari ya wasichana waliokatiza masomo kwa ajili ya ujauzito na sababu nyinginezo kuweza kurudi katika mfumo rasmi. Lakini pia tunawiwa na kuona kwamba hatutakiwi kuishia hapo. Kuwa na sera ni kitu kimoja, lakini pia tumeenda mbali na kuangazia kwamba ni kwa jinsi gani tutakuweza pia tena kuendelea kuchechemua mapitio ya sheria ya elimu ya mwaka 1978, pia kuweza kuongelea habari hiyo hiyo ya kuwaruhusu mabinti kuendelea kukaa shuleni. Kwa sababu at least hapo ndo tunaweza tukawa tunasema kwamba tuna sheria ambayo itaweza kumwezesha huyu mtoto wa kike hata kidondoka kwenye masomo aweze kuendelea kukaa shuleni na kumaliza mzunguko wake wa elimu.
Hongera sana kwa hatua mlizofanikisha. Kuna namna yoyote shirika hili la Mtandao wa Elimu Tanzania linashirikiana na mashirika ya Umoja wa Mataifa?
Sisi kama Mtandao wa Elimu Tanzania, kwa namna moja ama nyingine, UNICEF wamekuwa ni wadau wetu wazuri sana wa maendeleo. Na ni kwa sababu tunakaaga pamoja, tunashirikiana kwenye vitu kadha wa kadha.
That's good.
Tuna mkutano ambao mara nyingi tunashirikiana na UNICEF, wao wakiwa kama ni development partners na sisi tukiwa kama asasi za kiraia, huwa tunakaa pamoja na kuweza kuchakata mada mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba huyu mtoto wa kike, na sio tu mtoto wa kike, hata yule wa kiume ama mwenye ulemavu aliyokatiza masomo kwa sababu mbalimbali ama hata aliyokuwepo yuko shuleni, ni vipi kuna kuwepo, je, kuna mazingira wezesha kuendelea kumsaidia yeye kuweza kubaki shuleni, kusoma na kumaliza mzunguko wake. Lakini pia sio tu kusoma, je, hiyo elimu anayosoma ni elimu yenye ubora, ni elimu ambayo leo kesho atakapomaliza shule inaweza kwenda kumsaidia kuweza kuattract, kuvutia global market, kwa sababu mijadala tofauti tofauti imekuwa ikiendelea kwamba nchi tunayotoka Tanzania ni kwamba tunatoa watahiniwa ambao hawawezi kuajiriwa kwenye soko la kidunia. Kwa hiyo ni mijadala ambayo tumekuwa tukiifanya pamoja na UNICEF, na pia ni moja ya mijadala ambayo imeenda kusaidia hata sisi kama nchi tumekwenda kufanya mapitio ya sera yetu ya elimu, lakini pia tukiambatana na mapitio ya curriculum.
Asante sana. Kwa vile we ni bado ni kijana, naomba utoe tu shauri kwa wasichana ambao mara nyingi wakishapata mimba Wanakufa moyo. Je, ungeweza kuwa encourage vipi?
Cha kwanza ni watie moyo kwa sababu kukatisha masomo kwa sababu ya ujauzito ama sababu yoyote ikiwemo ugonjwa, ikiwemo ulemavu, sio mwisho wa maisha, sio mwisho wa yeye kuweza kuangazia na kuzitafuta ndoto zake. Kwa hiyo niwatie moyo na kwa kuambia kwamba bado wana nafasi kubwa sana ya kuweza kufikia ndoto zao. Lakini pia niendelee kuwatia moyo in a sense kwamba kuwa na moyo mgumu, kwa sababu kwa sasa hivi wanavyorudi shuleni wanakuwa wanapata changamoto nyingi sana, wanakuwa wana msengenyo, wanakuwa wanatengwa, wanakuwa wako labeled na kupewa majina kwamba yule alidondoka shule kwa sababu ya ujauzito, yule ana mume tayari ameshaolewa amerudi shuleni. Kwa tuendelee kuwatia moyo wao, ziendelee kuangalia sana ndoto zao kuliko kuangalia nini kitu watu wanasema. Kwa hiyo ni kuendelea tu kuwatia moyo.
Asante sana. Shukrani sana.